Hili bweni la kike la wa kiume? Wanaokaa humu wanyoshe mikono. Mbona mko wachache? Wanaokaa kwenye bweni hili wanyoshe mkono. Eh? Changamoto hapa kubwa ni nini? Nini? Maji. Haya. TANROADS njoo. Tunataka hapa shilingi 900,000. Wewe unachangia shilingi ngapi? 200,000. TANESCO iko wapi? Mbona wafichama njoo. Hapo unachangia shilingi ngapi? 200,000. Ruwasa yuko wapi? Bado hajafika? Eh? Ruwasa atatoa shilingi 300,000. Itakuwa shilingi ngapi jumla? Eh? Ah, 100,000. Ah, jumla inakuwa 500,000 tayari hapo. Ukiongeza 300,000 ya Ruwasa 800,000, bado 100,000. Kwa mkoa hawezi kutoa hela hizi ndogo ndogo. Mkurugenzi unapeleka 100,000 pale. Lini? Leo. Eh. Sasa wote mumkabidhi nani? Mumkabidhi TANROADS. Mkimkabidhi TANROADS, TANROADS yeye ahakikishe maji yameunganishwa kwenye hili bweni kesho. Si ndio jamani? Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo sawa.
Sasa niondoke, si ndio? Walimu hongereni sana. Nimeingia humu nimeona palivyo pasafi. Nimeona wanafunzi walivyo wasafi.
Asante.
Hii sio kazi ndogo. Mnafanya kazi kubwa. Na nikiwauliza wanafunzi hapa wanajua hata mwalimu ambaye wiki hiyo inabidi uwe msafi zaidi. Uongo? Ni mwalimu nani huyo? Eh? Mwalimu Mkumbwa. Yuko wapi? Eh? Mwalimu Mkumbwa yuko wapi? Eh? Njoo bwana Mwalimu Mkumbwa. Eh? Wiki yake inabidi wote mkae sawa, si ndio? Wewe mwalimu unafundisha somo gani?
Nafundisha somo la Kiingereza.
Kwa zawadi yako. Eh? Wa pili anaitwa nani? Nani?
Kayuni, Sakayuni.
Yuko wapi Kayuni? Njoo. Ala. Walimu wote wanafanya kazi nzuri, lakini hawa huwa wanawanyosha zaidi. Mnawatandika sana. Ala. Sasa leo zawadi ya walimu wawili, wengine siku nyingine nitakuwa nakuja kwa zamu, si ndio?
Siku nyingine. Ndio.
Zamu kwa zamu, eh?
Asante sana.
Eh? Mmoja yuko wapi? Nani?
Madamu Mnyambwa yupo yule pale madam.
Njoo.
Oh, anapenda.
Ah, mbona huyu makofi mengi? Haya, na wewe.
Asante.
Jamani hawa. Sasa walimu, kazi kwenu, mtajwe awamu ijayo. Nimekuta hapa mnasikiliza nyimbo mbili. Kweli si kweli? Nani anajua maneno mstari wa kwanza wa wimbo wa kwanza alikuwa akisikiliza? Aje hapa ajipatie zawadi. Wapelekee mic. Njoo bwana. Wimbo wa kwanza, sio wa pili. Wa kwanza. Ndio maana ya kujifunza. Nataka nijue mnaposikiliza mnasikiliza kweli au mnasikiliza burudani tu? Ehe. Unasemaje?
Tuna imani na Mama Samia.
Mbona unasema una wasiwasi? Hebu rudia, mnasema?
Tuna imani na Mama Samia.
Njoo chukua zawadi yako bwana. Si mmeona? Na saa una saa. Iko wapi? Haya, hii hapa zawadi yako. Haya, wimbo wa pili, mstari wa kwanza wa wimbo wa pili mliokuwa mnasikiliza unasemaje? Njoo. Unasemaje?
Namleta Rais, namleta Samia.
Ehe. Njoo chukua zawadi. Si mnaona rahisi kabisa, mtihani mgumu huo. Hizi hapa hizi. Ya kwanza hii, ya pili hii. Kwa sababu wimbo umeimba mwanzo mpaka mwisho. Uongo jamani?
Kweli.
Wote sisi tulikuwa tunasikiliza. Tena mimi nimedakia tu. Nimekuja nikasikiliza wa kwanza umeisha, wa pili umeanza, mmekata, niko hapo.
Swali nimerudi ule hilo hilo mlokuwa mnaimba, hamna aliyejibu. Wamepatikana wawili, tena mmoja huyo wa mwisho ni kwa bahati, baada ya kuanzisha mimi mwenyewe nilivyosikia. Ndio maana ya kuwa makini, si ndio? Si ndio maana ya kuwa makini? Kila jambo linapotokea jifunze kupitia jambo hilo. Kama ni zuri jifunze ili unufaike, liwe zuri kwako. Kama ni baya jifunze kuachana nalo. Umenielewa? Umenielewa? Lakini jifunzeni mambo, jifunzeni current affairs. Tumeelewana? Haya, mimi nisiseme mengi. La kwanza nipongeze sana, ikawa ni gombania goli. Mnajua gombania goli? Nani hakuwahi kucheza mchezo wa gombania goli? Mpira unawekwa hapo katikati, goli liko moja, wote mnaambiwa kila mmoja atiyepiga ndio amepata goli, si ndio? Atayefunga goli ndio kashinda. Kwa hiyo mnaanza kila mmoja kushindana, ukifunga goli unaenda unachukua zawadi yako. Kwa hiyo na hizi fedha zilikuwa chache, lakini zilivyopatikana kila mbunge akawa anakimbilia kuchonga laini ili kwake mambo yanyooke. Hii shule inaitwa Ileje nini? Kwani mmeenda kubadilisha usajili? Kwa hiyo inaitwa nini? Mnajua maana ya Ileje Day? Maana yake nini? Maana yake shule ya kutwa, sio ya nini?
Kutwa ya bweni.
Mbunge akatengeneza mazingira akasema, pale Ileje Day, pamoja na kwamba ni Ileje Day kuna eneo kubwa na hizi fedha zinaenda kujenga hiyo miundombinu. Akatengeneza mazingira ya kunyakua na kukimbiza hapa 200 na ngapi? Milioni 240. Mambo yamewanyokea hayajawanyokea?
Yametunyokea.
Kasengenya oye!
Oye.
Ndio mambo ya mbunge kujua kuchonga laini kwa ajili ya kupigania watu wake. Sasa wengine utakaa utanuna, ndio kaleta, mnafanyaje sasa? Ndio zimejenga, mnafanyaje? Mtahamisha? Mambo yamewanyokea hayajawanyokea?
Yametunyokea.
Na hii ni milele, si ipo?
Ipo.
Itasomesha waleo, kesho na kesho kutwa.
Kutwa.
Haya ndio mambo. Hongera sana Mheshimiwa DC. Chukua na mkono. Sawa jamani, wewe mturuhusu tu tukamilishe zoezi, si ndio? Na nyinyi someni muwe mnawekwa kwenye vibao, si ndio? Au sio?